Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Abdulqadir Al-Jahdami, mwenyekiti wa taasisi ya Alwadud. Leo kamera zetu za Alwadud Dar es Salaam zimeweza kumtembelea Mama Donald ambaye ni mkazi wa Mburahati. Mama Donald yeye anaishi kwenye mazingira magumu. Kama mnavyoona hali ya mtoto wake ni mlemavu, mikono haishiki, miguu haifanyi kazi. Kama jinsi ambavyo mnavyomuona, Mama Donald anaomba msaada wa mwanaye kupatiwa wheelchair pamoja na bima ili aweze kumpeleka hospitali kwa ajili ya mazoezi. Vile vile anaomba mtaji aweze kufungua biashara ya kuuza barafu na askirimu.
Salamu alaikum. Sheikh Abdulkadiri, naomba unisaidie, nateseka na mtoto hana wheelchair, hatuna mtaji, maisha magumu, tunaomba tusaidie kiti, tunaomba tusaidie bima, wheelchair muhimu. Abdulkadiri, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako, tunateseka na mtoto, maisha baba amekuwa magumu, nateseka, mtoto anahangaika, naomba unisaidie baba, niko chini ya miguu yako baba Abdulkadiri, tusaidie baba, tunateseka, mwili wote umeoza kwa ajili ya maumivu ya kubeba mtoto, tunateseka.
Donald, mambo? Ujambo baba? Ujambo? Unaona una ndevu Donald. Eh? Na masharubu pia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumekuja kumuona Mama Donald ambaye alituomba wheelchair kwa ajili ya Donald ambaye ndio huyo hapa, na aliomba vile vile mtaji wa biashara, tumnunulia freezer ili aweze kufanya biashara yake ya barafu, sio mama? Alhamdulillah, friji tushanunua, freezer na wheelchair pia tushanunua, na kodi ya nyumba ya miezi mitatu, sawa mama, na insurance ya mtoto. Vyote inshallah tutakabidhi mamangu. Mwenyezi Mungu akusaidie, akupe kila la kheri na akufungulie milango yako ya kheri na kujalie na imani uweze kumlea mtoto wako vizuri. Sawa mama? Haya, sawa. Unasema kusema, unataka kusema chochote?
Nashukuru baba.
Mama, mama,
Tuliteseka miaka 10 babangu, nauza chupa, naona mimi nauza chupa baba, nauza chupa 300.
sikia. Vile tumkabidhi friji na tumlipia kodi ya miezi mitatu ya nyumba na insurance. Lakini nyumba yake ndani hana chochote, nyumba tupu sana. Tutakuonyesha nyumba ili tumsaidie namna ya kumsaidia ndani ya nyumba yake. Sawa. Tuende tukaangalie ndani.
Na
Naam, Alwadud, hii ndio friji ambayo tumemnunulia mama yetu, Mama Donald, ambaye kakimbiwa na mumewe miaka 10 tokea mtoto alikuwa mgonjwa. Mtoto wake ni mgonjwa ambaye kaparalyze miguu, ungana na mikono pamoja na uso. Ni mkaa mlemavu. Na friji hii tumemnunulia. Jazakallahu khair. Alhamdulillah, ataanza biashara yake ya kuuza soda, kuuza maji baridi, kuuza barafu na kadhalika. Na hii chini nafikiri itakuwa ni freezer, kitu kama hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kila aliyeguswa ambaye tumemnunulia mtoto wake wheelchair na tumemnunulia hii friji, alhamdulillah, na tumemlipia kichumba kwa miezi mitatu kodi. Lakini vile vile tumemlipia na insurance ya mtoto kwa ajili ya matibabu hospitali. Lakini mazingira ya chumbani hiki kama mnavyoona, kitanda ni kimoja na vingine vyote tunavyoona si vya kwake, na ana kodi hapa. Lakini hapa kuna mbu, hana hata cherehani, chandarua ya kujikinga na mbu, joto, hana hata feni la ndani. Kwa hiyo tumfikirieni, tumsaidie kwa zaidi ili aweze kusimama vizuri kwa maendeleo yake vizuri.